Watu 11 wameaga dunia huku wengine zaidi ya 30 wakijeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani katika eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu. Dereva wa basi la Super Metro lilokuwa likielekea jijini Nairobi anadaiwa kugongana ana kwa ana na lori alipokuwa akijaribu kupishana na gari jingine mapema hii leo. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, manusura wanadai kwamba dereva wa basi hilo alikuwa akiendesha kwa mwendo wa kasi baada ya kuvuka mpaka wa Kenya na Uganda.
Katika kituo cha polisi cha Ahero, mabaki ya basi iliyohusika katika ajali Jumatatu asubuhi yameletwa hapa. Pembeni, baadhi ya manusura waliopokea matibabu na kutoka hospitalini wanasubiri kibali kutoka maafisa wa polisi ili kutoa mizigo yao iliyosalia humo. Basi hili liligongana ana kwa ana na lori moja eneo la Otho kwenye barabara ya Kisumu kwenda Nairobi mwendo wa saa 8 asubuhi, huku watu 11 wakifariki papo hapo. Kulingana na manusura, dereva wa basi hili alikuwa akiendesha kwa mwendo wa kasi.
Tulicheleweshwa pale kwenye mpaka ule, tunaambiwa kukaguliwa. Kwa hiyo alipotoka hapo kama alikuwa analipia ule muda uliopotea pale tulio pale mpakani. Kaa anatembea kwa kasi sana hivyo overtake. Hiyo yani vurugu vurugu hivyo tumegongana, hilo gari la mchele watu wamerukaruka hivyo.
If it was not fast, we would have controlled the incident, but he was moving fast. That's why he lost the control. Fortunately for me, I have been on this right hand driver side. It has been okay somehow, but the other side, left hand, finished.
Kulingana na ripoti ya kamanda wa trafiki, dereva wa basi pamoja na dereva wa lori hilo waliaga dunia papo hapo, huku watu wengine 39 wakijeruhiwa. Hata hivyo, ripoti hiyo inabaini kuwa huenda idadi ya majeruhi ilikuwa kubwa zaidi, kwani haijabainika idadi ya abiria waliokuwa katika basi hili lililokuwa limetoka Kampala kuelekea Nairobi. Baadhi ya majeruhi walipelekwa hadi hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, huku wengine wakitibiwa katika hospitali ya Ahero.
Out of the 17, some have minor injuries. We have seen 3 who has severe injuries, and they all have brain head injury. So investigations are still going on as we stabilize them.
Miili ya watu 11 imehifadhiwa katika makafani ya Ahero. Huku majeruhi wakiendelea kupokea matibabu, wadau mbalimbali wametoa wito kwa madereva kuwa waangalifu zaidi na kuzingatia kanuni za trafiki ili kuepuka madhila kama haya yanayosababisha vifo na uharibifu wa mali. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.